Wakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na sauti, kila mtu kwa sauti yake unaimba, na wenyewe mnasikia mnaimba.
Na ubeti wa pili anasemaje?
Abatongeleja, umesha usahau.
Ah, kweli. Nilikuwa nimeshasahau.
Jamani, msisahau nyimbo kwa sababu sasa tunaelekea kwenye shughuli yetu.
Kweli.
Na ile chorus kweli ilikuwa inasemaje?
Kumbushe.
Ile chorus ya huo wimbo.
Tukumbushe.
Chorus. Nuhu bakolelaga
Makelele.
pyebose mse kusila koyagala.
Haya, tuanze sasa. Mboli na ng'ombe, imba.
Mboli na ng'ombe sikigwa ilaka lyang'wa Nuhu wagita agitana size mgalaba ng'olo na ngunde ngokona na boleshene ndimpungate sikigwa ilaka lyakwe.
Mbona hamjachangamka? Nawabadilishia wimbo. Akalogendo.
Aya mwalimu.
Akalogendo. Hebu tujaribu hiyo.
Akalogendo koja koleseba wane nadakile zigizigi
Ziki.
Koja kojomona seba
Nolo
nolobani toleje
banileke pya badugu.
kupandaga pole na Yesu.
Mbona mimi sijafurahia mnapoimba. Warudishe kwenye mbuli na ng'ombe. Mbuli na ng'ombe, moja mbili, imba.
Mboli na ng'ombe sikigwa ilaka lyang'wa Nuhu wagita agitana size mgalaba ng'olo na ngunde ngokona na boleshene ndimpungate sikigwa ilaka lyakwe. Mboli na ng'ombe sikigwa ilaka lyang'wa Nuhu wagita agitana size mgalaba ng'olo na ngunde ngokona na boleshene ndimpungate sikigwa ilaka lyakwe.
Ukiwa unaimba kaa hivi. Kaa bakalema kwikwa yang'wa siko makomyane bulegotolaga
Nuhu bakolelaga pyebose msi kusila koyagala
kakalanya kokole mahe fungolaga twiza bulegotolaga
Nuhu bakolelaga pyebose msi kusila koyagala
bakalema kwikwa yang'wa siko makomyane bulegotolaga
Nuhu bakolelaga pyebose msi kusila koyagala Nuhu bakolelaga
kakala kokole mahe fungolaga twiza bulegotolaga.
pyebose msi kusila koyagala.
Mbona unacheka kaka?
Nimewaingilia jamani, samanini sana jamani.
Hata usijali.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Amina.
Nilikuwa napita pita tu hapa nimesikia Yagala Yagala. Kwema.
Kwema kabisa.
Nimefurahishwa na mnavyoimba jamani.
Amina.
Kwa hapa mlikuwa mnafanya zoezi au na mimi naweza nikajiunga kidogo?
Karibu, karibisha.
Naomba kiti, naomba kiti nikae.
Karibu.
Ah, zigi zigi zigi. Na hebu twende, nimesikia zigi zigi toka mbali sana. Zigi zigi. Hebu nani mwalimu wa kwaya hapo tuanze. Zigi zigi.
Tunamshikia tu mwalimu kidogo.
Ah, sawa sawa sawa.
Mwalimu wetu ni Jafet Zamani.
Ah, yule Jafet.
Sasa wakati hayupo huwa tunafanya wenyewe na anashika siku moja anasimamia
Yoyote. Nani sasa? Ah, yule yule nilimkuta. Twende mama.
Unataka zigi au unataka mboli na ng'ombe?
Hiyo nilowakuta mnaoimba sijui zigi zigi.
Zigi. Zigi anataka.
Anataka ile kalugendo.
Akalogendo.
Aha. Eh, hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Gendo. Twende.
Akalogendo. Moja mbili twende.
Umewahi hapo.
Haya, turudie. Kalogendo.
Akalogendo, moja mbili tuimbe.
Akalogendo koja koleseba wane nagakile zigizigi
Zigi.
Eh?
koja koja umona seba.
Asanteni sana. Wane mtazamaji wa Star Region, karibu katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa.
Karibu sana.
Leo nimekuja hapa Dar es Salaam bwana. Nimekuja kwa waimbaji hawa wanajulikana kwa jina la Ellen Singers. Nimewakuta nafanya mazoezi na mimi nimeamua kidogo kiunge zigi zigi Kalogendo.
Amina.
Amina.
Amen.
Au nimekosea jamani?
Ah, ubarikiwe kabisa.
Umepatia.
Kalogendo jamani, huku joto. Alafu nimekuja na mikoti
Mitatu.
kwamba
Badala ya mikoti utakuwa unabadilisha
nitakuwa nabadilishia bafuni, inakuwa kama taulo.
bafuni, yani kuoga tu. Sio
Na mtazamaji, hivyo ni vionjo tu vya kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, na leo tuko hapa mkoani Dar es Salaam katika kanisa la Waadventista Sabato Golani, mtaa wa Chuo Kikuu. Na hapa ni miongoni mwa waimbaji wa Ellen Singers ambao wao wametuita kuja kufanya nao ile uwekwaji wakfu wa ule muonekano. Sasa najaribu nitete nao mawili matatu, japokuwa walikuwa wanafanya mazoezi. Samahani jamani, nimewaingilia. Kwa mtazamaji ajue sasa kwamba Ellen Singers ni nani. Na mama hapo nimesikia ni Dr. Pendo, nikajua wewe ndo Ellen. Hebu tueleze kwa ufupi tu kidogo, ni nani hasa hapa Ellen Singers?
Asante sana. Labda ninapokueleza najaribu pia kumshirikisha mpendwa msikilizaji kwamba Ellen Singers ni kikundi cha familia. Ni familia ya Mzee Malangwa wa kule Simiyu, lakini mke wake alikuwa Ellen Minza Kalabaga.
Aha. Mkoani kule Bariadi.
Hawa ni wenyeji wa kule Simiyu Bariadi.
Wote hawa?
Ni kwamba uzao wazazi sasa walikuwa ni wenyeji wa kule, watoto tumetawanyika kidogo, lakini ni Wasukuma.
Wasukuma kwa hiyo.
Ndio maana umesikia Kalugendo.
Zigi zigi.
Kalugendo ni safari, zigi ni sana. Ndiyo. Sasa kwa kifupi, mama yetu alibarikiwa kuwa na watoto 9. Hapa tuko wawakilishi wachache. Tuna kaka yetu mkubwa yuko hapa anaitwa Stefano Malangwa.
Amina.
Oh, yes, sawa.
Tuna dada yetu hapo Elizabeth Malangwa, tuna na mimi mwenyewe ndo namfuata huyo dada anaitwa Dr.
Mtazamaji, tutambulishie kabisa.
Pendo Malangwa. Alafu kuna mdogo wangu anayenifuata anaitwa Marita pamoja na mume wako, tafadhali simameni au mpunge mkono kwa furaha.
Unaweza ukasimama tu ukawa na yes.
Amina.
Barikiwe sana. Lakini pia wa mwisho wengine wanaita Kamalishe au Walaga Kitinda mimba.
Ah, Walaga. Ah.
Ndio, sasa wengine ni watoto wetu. Sasa wamechukua jina la mama. Kuna Ellen William, mama yake ni huyo Kitinda mimba. Alafu kuna Ellen Ezekiel, mama yake ndio mimi hapa. Alafu kuna Mariam dada yao.
Yule pale. Mariam, nyosha mkono mama. Aha, sawa.
Ndio dada mkubwa sasa wa watoto wajukuu wa bibi, lakini mama yake ni huyo Elizabeth.
Ah. Watoto wajukuu. Oh, yes. Sawa.
Kwa kifupi, hii ni familia ya Ellen Minza, Waadventista wa Sabato hawa.
Sawa sawa. Minza. Aha.
Na mama alivyobatizwa katika umri umeenda sana, alichukua jina la Ellen G. White.
Ah.
Kuna mama mishonari mwinjilisti wa Kimarekani ambaye ameandika vitabu vingi, nafikiri katika wanawake wote duniani hata na wanaume.
Yule mama yule missionary yule. Aha.
Ameandika vitabu vingi, lakini vimeelekezwa katika masuala ya afya, masuala ya uchambuzi wa Biblia, masuala ya unabii.
Aha.
Kwa hiyo mama akalipenda jina na kazi za huyu mama, tukarithisha na sisi watoto.
Na nyie mkalisisha. Uandike na wewe.
Sasa baada ya hapo, kama kikundi au kama familia, sasa tuliamua kumuenzi mama yetu. Sasa ni marehemu, tukaamua kufanya uinjilisti, maana jina alichagua la mwinjilisti na akapenda uinjilisti.
Oh, poleni sana. Amina. Oh. Tukiachilia na hapo sasa.
Naam,
Njozi ya uimbaji ilitokea wapi?
ndio hapo
Mpaka au ile mlipokutana, maki Wasukuma huwa anajua mna vikao vya ukoo.
Mkaona sasa hiki ukoo usipotee tuanzeni kuimba, au ilikuwa kwaje hapo?
Mama yetu alivyofariki, maana mama ndo alikuwa mwisho kufariki.
Ehe.
Alifariki baba, baadaye baba 1998, mama akafariki 2012. Sasa tukaona tumwenzi mama kwa kufanya kazi za uinjilisti. Kwa hiyo tulianza kuhubiri. Tulikuwa tuliendesha mikutano.
Ya hadhara.
Maana alivyofariki tukakaa kweli kama hivyo kaukoo kauke tumbo lile umeotea.
Ah, wacha ehe.
Tukawaza sasa tunafanyaje? Tukasema sasa hii hela yake ya rambirambi inunue Biblia na vitabu vya nyimbo ili tukagawe kama sehemu ya matendo ya uinjilisti ambao mama alikuwa anapenda sana huko Bariadi Simiyu.
Amina. Huko Bariadi.
Kwa hiyo tukanunua hapa Dar es Salaam, tukafungasha, tukaenda Usukumani.
Aha.
Mchungaji wake akasema Pastor Luki yuko kule Geita kule Nyarugusu.
Alikuwa nani kama unamkumbuka mchungaji? Nyarugusu yuko. Yes.
Pastor Luki akasema mfanye angalau effort ya wiki hii, alafu wale watakaoamini ndio wapewe hizo Biblia 100.
Zilikuwa kama ngapi?
Alafu na vitabu vya nyimbo 100 na vitabu vya yule mama mwandishi yule Ellen vilikuwa 600 na zaidi.
Ele.
Kwa hiyo tukafanya hivyo.
Jamani makofi kwanza.
Amina.
Safi sana. Ehe.
Kwa hiyo tulivyofanya wakabatizwa watu 98. Sasa ile ilitusisimua. Tukasema hii kazi tunaweza kuendelea nayo. Basi tukaamua kuendelea sasa na uinjilisti.
Ah, kwa hiyo kumbe pale mlikuwa hata uimbaji mlikuwa bado.
Sasa na kumbuka tulivyoanza sasa hivyo tukawaita
Wale Zabron Singers.
Zabron Singers waje kuimba kwenye Injili.
Hivi pale kuna undugu kwanza kwenu kwenye Zabron?
Hapana, tumekuwa ndugu katika uinjilisti. Wao wakiimba, sisi tulikuwa tunafanya kutoa zile tunaendesha mikutano. Wao tunawaalika kama wageni kwenye mahubiri yetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyoanza kama familia, wao na sisi hivyo kama familia, na hatimaye wazo la kuimba likatujia.
Mwaka gani?
Ilikuwa sasa ni 2013 kuelekea hapo 14.
Oh.
Tukasema hivi hatuwezi tukawa tunaimba pia. Hebu tujaribu kama ulivyotukuta hapa tunajaribu kuimba.
Oh. Nani akawa mwalimu, nani akawa mtunza fedha, nani akawa mwenyekiti, nani akawa
Ilikuwa shughuli. Kwanza hapo hata hatujui na kutunza fedha. Sisi tunataka tuimbe tu. Basi tulipoona hatuwezi tukasema si huyu Jafet anayefundisha Zabron anaweza akatufundisha na sisi.
Ah. Ndo akaja.
Ndio akaja sasa.
Sasa hivi mna matoleo mangapi ya Santuri Muonekano?
Tuna matoleo 4 ya Santuri Muonekano.
Kuanzia 2013 pale mpaka leo
Ndio. Tena 14, kuanzia 14.
14 tu, mpaka leo manne.
Ndio. Na tuna sauti 5.
Hongereni sana.
Santuri sauti.
Makofi jamani.
Asante sana.
Hapa leo ni makofi jamani. Amina.
Amina.
Twende kwenye Santuri Muonekano namba 1. Iliwawia ugumu gani kuitengeneza kwanza mpaka mnaenda studio? Kwanza sauti kuona yale mamaiki yale kuyavaa ndo mara ya kwanza.
Acha kwanza kuvaa sauti, kujua kwamba sasa hii ndio inayotakiwa iende studio. Nafikiri Jafet ataongea sana jinsi ambavyo ilikuwa shughuli.
Sawa.
Kwanza mimi nijue Dr. Pendo naimba sauti ya kwanza, ni mpaka Jafet anasikiliza, mimi sijui kama ni sauti ya kwanza. Namwambia lakini mwalimu sijui kuimba, akasema hebu jaribu wewe sasa, wewe kaa ya kwanza.
Kuna zingine mpauko.
Na mwingine hivyo anajaribu, anaambiwa wewe kaa ya pili, wewe ni sauti ya ngapi? Kwa hiyo baadaye kumbe kafanikiwa, na hatimaye sasa kwenda kwenye mic, kwenye kusweti kidogo.
Kwanza hapa nani mara ya kwanza Mike sasa akaogopa? Nani hapa? Ehe, ilikuwaje?
Yaani nilipoingia kwenye chumba kile niliona kama vile sijui nimepelekwa theater vile, jasho lilinitoka.
Hey. Ehe.
Yaani nikawa naona ni kitu kigumu sana kwenye maisha yangu.
Mwingine mama hapo.
Jamani, nilipofika kwenye maji niliogopa sana, nikatetemeka kuiangalia.
Kuiangalia tu hivi.
Kuangalia tu hivi nikasema nasikika kweli?
Ehe.
Nikawa na wazo kabisa, sauti yangu itatoka kweli?
Hey. Poleni sana jamani kwa ehe.
Asante sana.
Wimbo ulikuwa unabeba albamu hapo ilikuwa ni Akida.
Akida.
Hebu tuimbeni kidogo Akida.
Imbe kidogo akida kama ubeti mmoja tu na chorus hivi, afu baadaye nitamchanganyia mtazamaji ile video yenyewe.
Mtumwa wake.
Na nadhani mmeshaiona watazamaji, kuna nyimbo inapigwa akida, ni huwa naicheza sana kwenye siku za Ijumaa, Jumamosi pale akida.
Amina.
Karibuni muimbe, mimi nawaachia kidogo. Natoka kidogo tu afu nikute.
Imbe.
Mtumwa wake yule akida akawa hajiwezi hata kufa, katuma wazee wamwite Yesu ili aje amponye mtumwa yule.
Ule ubeti wa pili unaanzaje? Wale walio, hebu twende hapo.
Wale walio tumwa na Yesu waliporudi kwake akida yule, wakamkuta yule
Mtumwa wake yule akida akawa hajiwezi hata kufa, katuma wazee wamwite Yesu ili aje amponye mtumwa yule.
Yesu kaanza safari,
Kwenda kwa akida yule,
hata kabla afike,
akida katuma mtu,
akamwambia Mwokozi,
hata usijisumbue
kufika nyumbani kwangu.
kwani mimi sisitahili. Sema neno tu, neno hakika huko aliko huyo atapona.
Yesu alipoyasikia hayo, naye akastaajabu sana, akaugeukia mkutano. Sijaona imani kama hii, Israeli yote hii hakuna. Yesu alipoyasikia hayo, naye akastaajabu sana, akaugeukia mkutano. Sijaona imani kama hii, Israeli yote hii hakuna.
Wale waliotumwa kwa Yesu waliporudi kwake, akida yule wakamkuta yule mtumwa mzima amepona, yuko hai.
Mungu atupe imani,
Imani kwa hali zote,
maana ye hututendea,
kwa jinsi tusivyojua,
tukisema neno kwake,
hakika atatujibu,
kwa imani tutashinda.
maana hututia nguvu. Imani yetu sote ijengwe katika Yesu Bwana siku zote.
Mungu tuongeze imani, imani kama ya akida yule, tuamini katika nguvu zako, imani katika ahadi zako, imani katika wokovu wako. Mungu tuongeze imani, imani kama ya akida yule, tuamini katika nguvu zako, imani katika ahadi zako, imani katika wokovu wako.
Mko vizuri.
Jamani, asanteni sana, mmeimba vizuri, ila mngejipigia na makofi sasa.
Mko vizuri. Hey.
Haya. Album namba 2 ilikuwa inaitwaje?
Kwa inaitwa Balamu.
Balamu. Hebu imbeni napo hapo Balamu. Hapo hapo tu haraka haraka tu.
Hebu twende twende.
Au hamuufahamu?
Ah ah.
Haya, twendeni.
Nataka solo.
Tunataka solo. Hivi kusolo ni nini?
Kuimbisha.
Atuimbishie.
Kusolo ni kuimbisha.
Hiyo ndo lugha ya
Ya Kisukuma.
Ndo lugha
Ya Kitanzania iliyozoeleka.
ya kisanaa. Kwenye uimbaji kuna soloist, kwa hiyo ana solo.
Tuna star wetu wa kusolo.
Yupo star wa kusolo.
Israeli wakasafiri hata kufika Moabu.
Haya.
Balaki mfalme wa Moabu akawaogopa. Balaki kamwambia Balamu, basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa, wana nguvu kunishinda mimi.
Nitakufanyizia.
Israeli wakasafiri hata kufika Moabu.
Sasa sikia.
Balaki mfalme wa Moabu akawaogopa.
Nayo ni Jape.
Balaki kamwambia Balamu, basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa, wana nguvu kunishinda mimi.
Ntakufanyizia heshima na chochote ukiomba. Balamu kajibu, mimi siwezi kupunguza kuongeza, sitavuka mipaka ya neno lake Bwana Mungu wangu, kamwe sitoweza, kamwe sitoweza.
Inawezekana umejaribiwa kwa namna nyingi na mwovu, hata ukamkana Mwokozi. Usihangaike na kuzisumbukia fahari, raha za dunia, hakika ni mambo ya kupita. Inawezekana umejaribiwa kwa namna nyingi na mwovu, hata ukamkana Mwokozi. Usihangaike na kuzisumbukia fahari, raha za dunia, hakika ni mambo ya kupita.
Majaribu yanapokujia, je, wayakabili vipi? Je, umejaribiwa kwa fedha, vitu vingi vya dunia? Uchaguzi wako ni kwa Mungu au mambo ya dunia? Ujibu kama vile Balamu, mjasiri alijibu kweli.
Ntatii sauti ya Mungu na kutenda apendavyo, hata unipe nyumba ya fedha na dhahabu, misiwezi kupunguza au kuongeza neno lake Mungu wangu, kamwe sitoweza, kamwe sitoweza.
Inawezekana umejaribiwa kwa namna nyingi na mwovu,
Nyingi na mwovu, hata ukamkana Mwokozi. Usihangaike na kuzisumbukia fahari, raha za dunia, hakika ni mambo ya kupita. Inawezekana umejaribiwa kwa namna nyingi na mwovu, hata ukamkana Mwokozi. Usihangaike na kuzisumbukia fahari, raha za dunia,
Sinzia.
Hamna. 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 Asanteni sana.
Amen.
Jamani, mpo vizuri. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni mwaka gani hiyo Santuri Muonekano na album namba 2?
Amina. Namba 2, Santuri Muonekano 2016.
Na sita.
10 na?
Katibu huyo ndo anajua.
Huyu ndo katibu.
Hapana, huyo ana
2010 na ngapi?
2016 ndiyo tulitoa santuri yetu Muonekano ya pili iliyoenda kwa jina Akida.
Ya pili. Ya tatu la Akida ilikuwa ya kwanza.
Balaamu.
Balamu, ya Balamu, sorry, Balamu,
Balamu. Ya pili Balamu, ya tatu
Joshua.
Joshua.
Ndiyo.
Twendeni na hiyo sasa. Chorus. Chorus Joshua.
Hakika. Hakika mimi hata nyumba yangu,
Tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili.
tena bila Yesu hakuna tumaini.
Hakika mimi hata nyumba yangu,
Tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili.
tena bila Yesu hakuna tumaini. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Hehe, wang'aa kwa ushindi.
Joshua kawauliza watu wachague yupi wa kumtumikia, ni Mungu je, ni miungu yao? Swala la wokovu ni chaguo la mtu. Joshua kawauliza watu wachague yupi wa kumtumikia, ni Mungu je, ni miungu yao? Swala la wokovu ni chaguo la mtu.
Hakika mimi hata nyumba yangu,
Tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili.
tena bila Yesu hakuna tumaini.
Hakika mimi hata nyumba yangu,
Tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili.
tena bila Yesu hakuna tumaini. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Hehehe, wang'aa kwa ushindi. Vizuri vingi vinavutia, vipo duniani, wala si vya gharama, na njia ya kuvutia ya upotevuni wakaipenda wengi. Vizuri Vingi vinavutia vipo duniani, wala si vya gharama, na njia ya kuvutia ya upotevuni wakaipenda wengi.
Hasara faida ya uchaguzi,
Itajulikana siku ile ya mwisho
Mwokozi Yesu atakaporudi.
kuja kuchukua watakatifu wake.
Hasara faida ya uchaguzi,
Itajulikana siku ile ya mwisho
Mwokozi Yesu atakaporudi.
kuja kuchukua watakatifu wake. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa, wakiishi milele. Hehehe, wang'aa kwa ushindi.
Hiyo namba 3.
Namba 3.
Inasema Joshua.
Yoshua.
Ah. Hongereni sana jamani.
Amina.
Na ile Farao yenyewe ni namba 3.
Ni hiyo namba 3.
Temi Farao. Asa hiyo nilipiga siku moja, tulienda sehemu kwenye harusi. Ah, sasa watu wale. Yaani nadhani ndio ilikuwa the best, ilipendwa sana na.
Mina.
Amina.
Hebu imbeni kidogo kidogo hapo.
Temi Farao bale na Musa. Twende 2 3.
Temi Farao bale na Musa. Eng'ani shakwe sikabi makoye. Kolemeja bana bangwa Mulungu. Batiza gosuma mbotongwa. Temi Farao bale na Musa.
Safi, nawe imba.
Eng'ani shakwe sikabi makoye.
Ah, hey.
Kolemeja bana bangwa Mulungu. Batiza gosuma mbotongwa. Mulunguke
Mwe noyo
oyo natamanile biyabole.
Farao o
Mwelaginale maga Mulunguke
mwe noyo
oyo natamanile biyabole.
Farao o
Mwelaginale maga gosila pye pye ing'ani shakwe.
Mnyanza buchi
Balindi bose batemi Farao.
Badanga
Danga ninge shokola munumba.
Minzeko bimini
Misiri gogaloka ekabibopena.
Hangeo bichene
Gosila pye pye ing'ani shakwe.
Mnyanza buchi
Balindi bose batemi Farao.
Badanga
Danga ninge shokola munumba.
Minzeko bimini
Misiri gogaloka ekabibopena.
Temi Farao bale na Musa, eng'anisha kwesikabimakoye, kolemeja bana bamwa Mulungu, batiza kosuma mbotomwa. Temi Farao bale na Musa, eng'anisha kwesikabimakoye, kolemeja bana bamwa Mulungu, batiza kosuma mbotongwa. Mulunguke
Mwe noyo
oyo natamanile biyabole,
Farao o
welaginale maga. Mulunguke
mwe noyo
oyo natamanile biyabole,
Farao o
welaginale maga. Gosila pye pye eng'ani shakwe.
Mnyanza bocha
Balindi bose Batemi Farao.
Madanga
Danga ninge shokola munumba.
minzeko bimindinga
Misiri gogaloka ekabibopena.
hange yobichene
Kosila pye pye engani shakwe.
mnyanza bocha
Balindi bose batemi Farao.
madanga
Danga ninge shokola munumba.
minzeko bimindinga
Misiri gogaloka ekabibopena. Engani shako silekelelo. Otiza kobigete Farao. Kolela bopena loshikolwene. Onsango kwakwe kola kosanga. Engani shako silekelelo. Otiza kobigete Farao. Kolela bopena loshikolwene. Onsango kwakwe kola kosanga. Elekebi
kolema
mihayo ya bopesi zunyagipye.
mihayo ya mhola
Mpandeke kopela elekebi
kolema
mihayo ya bopesi zunyagipye.
mihayo ya mhola
Mpandeke kopela kosila pye pye engani shakwe.
mnyanza bocha
Balindi bose batemi Farao.
madanga
Danga ninge shokola munumba.
minzeko bimindinga
Misiri gogaloka ekabibopena.
hange yobichene
Kosila pye pye engani shakwe.
mnyanza bocha
Balindi bose batemi Farao.
madanga
Danga ninge shokola munumba.
minzeko bimindinga.
Misiri gogaloka ekabibopena.
Haya jamani, hizo santuri muonekano tatu.
Tatu.
Sasa mnaenda kutoa ya nne.
4.
Ndio ambayo inaenda kuwekwa wakfu, si ndio?
Ndio.
Aha, mnatamani muimbe ipi? Hapo. Mtazamaji ajue kabisa kwamba hiyo ndio inapatikana sasa hivi. Itakapoenda kuzinduliwa.
Tunatamani kuimba kwenda peke yangu.
Unataka kwenda peke yako?
Tunatamani kuimba wimbo nao Yesu
Yesu nakuita.
Yesu nakuita.
nakuita. Ndio. Ndio wimbo uliobeba album.
Yesu ndio uliobeba album.
Ndio, Yesu nakuita.
Yesu kwa
Nakuita.
Nakuita
Kisukuma na Yesu nakuita unasemaje?
Yesu nakukutanaga.
Seba nakukutanaga.
Seba nakuita.
Seba nakukutanaga.
Nakukutanaga. Sema nakukutanaga.
Mzee, hebu sema.
Seba nakukutanaga.
Seba nakukutanaga. Twende tukaangalie hiyo nyimbo, wataimba kidogo hapa, lakini pia tutaenda kuiplay kidogo nusu. Mtazamaji ubarikiwe na matangazo haya. Asante, karibuni.
Amen.
Kwenda peke yangu. 1, 2, imba.
Kwenda peke yangu kuna niogopesha, hasa moyo wangu unapojaribiwa. Yesu nakuita, tutembee pamoja.
Kwenda peke yangu kuna niogopesha, hasa moyo wangu unapojaribiwa. Yesu nakuita, tutembee pamoja, maana nguvu zako zitanifanya niwe imara. Kwenda peke yangu kuna niogopesha, hasa moyo wangu unapojaribiwa. Yesu nakuita, tutembee pamoja, maana nguvu zako zitanifanya niwe imara. Hivi nilivyo mimi kama siwezi kujiokoa. Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu. Hivi nilivyo mimi kama siwezi kujiokoa. Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu. Moyo wa umia niki kutenda dhambi, maisha ya dhambi sasa Bwana yatosha. Teka moyo wangu, nishike nikupende, kuwa nawe Yesu kutanifanya niwe mshindi. Moyo wa umia niki kutenda dhambi, maisha ya dhambi sasa Bwana yatosha. Teka moyo wangu, nishike nikupende, kuwa nawe Yesu kutanifanya niwe mshindi. Hivi nilivyo mimi kama siwezi kujiokoa. Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu. Hivi nilivyo mimi kama siwezi kujiokoa. Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu. Akalogendo koja koleseba wane nadakile zigizigi
Zigi
koja kojomona seba nolobani toleje
banileke pya badogo.
upandaga pole na Yesu. Akalogendo koja koleseba wane nadakile zigizigi
Zigi
koja kojomona seba nolobani toleje
banileke pya badogo.
upandaga pole na Yesu mayoke shibike sikwemeleja dolekwe
Nalengwe kozunyiwa.
na Yesu ngunoke nasinge ukeyulaga mshibi
Nesona bize wago pembwa.
mmoto mayoke shibike sikwemeleja dolekwe
Nalengwe kozunyiwa.
na Yesu ngunoke nasinge ukeyulaga mshibi
Nesona bize wago pembwa.
mmoto mkano kendo aleho makangi mingi dimaka zigizigi
Zigi.
koja kojo mona seba mola nabopanga
Tokobona pya badogo.
abo bakanzunya Yesu mkalo kendo aleho makangi mingi dimaka zigizigi
Zigi.
koja kojo mona seba mola nabopanga
Tokobona pya badogo.
abo bakanzunya Yesu mayoke shibike sikwemeleja dolekwe
Nalengwe kozunyiwa.
na Yesu ngunoke nasinge ukeyulaga mshibi
Nesona bize wago pembwa.
mmoto mayoke shibike sikwemeleja.
Maana nguvu zako
Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyokamilisha kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, mtazamaji.
zitanifanya niwe imara.
Na kama unavyotazama, hawa ni waimbaji wa Ellen Singers, na nilikuwa nao hapa katika mahojiano kidogo ya uzinduzi wao.
Kwenda peke yangu kuna niogopesha.
Wako kwa uzuri sana mtazamaji, na kumbuka tu ndio santuri muonekano namba 4.
Yesu nakuita,
Unaruhusiwa kuinunua, lakini kama ukihitaji kuna namba inapita chini ya runinga yako hapo, utatukuta kwa uzuri kabisa na sisi tutakuletea hapo ulipo mtazamaji.
tutembee pamoja, maana nguvu zako
Waache waimbaji hao wanavyomalizia na wimbo huo Yesu Anakuita kutoka hapa Ellen Singers.
zitanifanya niwe imara. Hivi nilivyo mimi kamwe siwezi kujiokoa.
Naitwa Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa, lakini pia nyuma ya kamera bwana Isaac alikuwa anasababisha mambo mazuri kabisa. Asante studio bwana Kichomali kuhakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri.
Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu.
Lavai, asante sana. Mimi naendelea na kuimba hapa na waimbaji hawa. Alafu mimi nakuwa kwaya master.
Hivi nilivyo mimi kamwe siwezi kujiokoa. Fedha na mali zetu hazitaweza kuziponya nafsi zetu.
Sasa tuage watazamaji jamani. Bye.
Bye. Karibu Golani.
Mnawakaribisha Golani eh?
Karibu
Haya.
Sema kwamba karibuni wapendwa, ili tuinue kazi ya Mungu.
Kwa Kisukuma waambie.
Tole hoi batoko bane. Teinule milimo ya Mulungu eje kubotongi.
Tole badogo bane tuendelee kubutongi.
Amina. Hata Mungu humbariki zaidi awekezaye kwa Mungu mali zake kwa
Tusimame jamani.
Jitoe kwa Mungu.
uaminifu. Kwa maisha mali zetu mioyo yetu, inua kazi ya Mungu kadiri
Mungu.
Toa ni
alivyokubariki.
Huku tunaondoka
ibada.
Hata Mungu humbariki zaidi awekezaye kwa Mungu mali zake kwa
jamani.
Jitoe kwa Mungu.
uaminifu. Kwa maisha mali zetu mioyo yetu, inua kazi ya Mungu kadiri alivyokubariki.
Toa ni ibada.
Hata Mungu humbariki zaidi awekezaye kwa Mungu Mali zake kwa uaminifu kwa maisha.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu.